PIRO ni taasisi inayofanya kazi kisiwani Pemba na kwa sasa imepanua mbawa zake hadi katika kisiwa cha Unguja. Inajishughulisha na kutoa elimu ya afya ya uzazi kwa vijana, wakilenga kuwasaidia vijana juu ya matatizo mbalimbali wanaokumbana nayo na wanaweza kuyapata wasipokuwa makini juu ya makuzi na vitendo vyao. Taasisi hii imeona ni muhimu sasa kuhamasisha vyombo vya habari, hususan mitandao ya kijamii, wakiamini huko idadi kubwa ya vijana wataipata ili elimu iwafikie na wachukue hatua za kujilinda.
Lengo na mazumuni ni kuweza kujua namna gani vijana wanaweza kutumia mitandao ya kijamii au kutumia hizi channel za YouTube radio, pamoja na kuweza kujua namna gani wanaweza kafikia malengo yao katika swala zima la kuweza kujua afya ya uzazi kwao ni muhimu kwa upande gani.
Husna Ali Mohamed Sheni ni afisa afya ya uzazi na huduma rafiki kutoka Wizara ya Afya Zanzibar. Katika mafunzo maalum ya kuhamasisha matumizi ya vyombo vya habari kama ni njia mojawapo ya kuwafikia vijana, anafafanua kazi wanazozifanya juu ya kundi la vijana, akikiri vyombo vya habari ni muhimu kushirikishwa.
Kupitia sisi wizara tunafanya elimu hizi ili kumfikia mlengwa moja kwa moja kijana ili aweze kupata hizi elimu.
Baadhi ya vijana waliohudhuria semina hii ya siku moja wameona ni muhimu kupatiwa elimu hiyo ambayo itasaidia sana kuwanusuru vijana. La msingi ni kuona namna bora na mbinu ya kuwafikia vijana wengi zaidi.
Na tunataka hii message, masuala ya afya uzazi na umuhimu wake, vijana wafike zaidi. Kwa hiyo tutumie social media ambayo vijana sana wako active. Na ukiangalia social media tu kwa Tanzania, Instagram ndio social media ambayo iko active, inayotumiwa sana na vijana.
Vijana tushiriki katika kwenda kuzifuata hizi huduma katika jamii ili kuweza kujiepusha na athari mbalimbali ambazo tutaweza kuzipata kwa baadaye.
Baada ya mafunzo hayo, sasa ni mwendo wa kutumia mitandao ya kijamii na redio jamii ili kuwafikia vijana walio wengi zaidi hapa Zanzibar watakaonufaika na hatimaye kuwafanya vijana wawe salama katika maisha yao.